Dkt. Edwin Paul Mhede, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, amefanya ziara ya kikazi katika mji wa Caserta nchini Italy, ambako ametembelea wadau wenye nia ya uwekezaji katika sekta hiyo. Katika ziara hiyo iliyoandaliwa na kushirikiana na uongozi wa Jumuiya wa Tanzania unaoongozwa na mwenyekiti wa Jumuiya wa Tanzania mkoani Campania, Ms. Judith Joseph, akiambatana na makamu wake mwenyekiti ndugu Hussein Msawira na katibu wa jumuiya Cecilia Lemmah. Naibu katibu mkuu alitembelea na kujionea ufugaji wa ng'ombe wa nyama, maziwa pamoja na taratibu za malisho na uchinjaji kwa ujumla. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi pia alitembelea vitendea kazi ya kisasa ikiwemo matrekta na zana zingine za kilimo na mifugo. Ziara hii ilihusu kuja kukutana na wawekezaji ambao tayari walishatembelea Tanzania, lakini ujumbe huo ulifika kujionea uhalisia zaidi wa utendaji kazi kwenye ufugaji wa ng'ombe mpaka bidhaa ya mwisho ya mifugo. Lakini jipya zaidi, naibu katibu mkuu pia alikuja kuona jinsi gani nyati nchini Italy, buffalo, anavyotumika kwa ajili ya maziwa na utengenezaji wa mozzarella cheese. Nyati ambao nchini Tanzania ni wengi na ni wanyama wa porini. Katika ziara hiyo maalum, Dkt. Mhede aliongozana na mwenyeji wake mwambata kilimo ubalozi wa Tanzania nchini Italy, Madam Jacqueline Boniface Mbuya. Kwa mujibu wa mwambata kilimo kutoka ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Rome, Madam Jacqueline Mbuya amesema ziara hiyo imemalizia kwa mafanikio makubwa.
We put salt on, we do like a really huge. Then we put outside the interior of the animal. And it depends on our client. For example, if the client is a first time buyer that has really good animals, maybe some in the back. And other people they want more correct for the animal because we want to do more processing. What is really important is here just because, like in Caserta, in this hinterland, a lot of buffaloes on a dairy sector are involved, and we use the buffalo that are not still involved in the milk process for the meat. So that's the reason why this slaughterhouse was born. And then we use also for bulls and cow and heifers for city center shopping. So it's not like the industry vogue of the slaughterhouse, but it's a slaughterhouse that is also the meatery where we have each of us knows the person that comes in, and we do a really good work. In this business, our family is involved as merchant. So what we do is buying the livestock animals, and then the Marco family instead is the owner of the slaughterhouse that is doing this service for us mostly. They have even other clients, but the most important client here is our family. And our family is doing this business since 300 years. We started bringing animals by foot from a place to another, and now we are merchant all across Europe. So we do livestock, slaughterhouses, and then we do dairy cow merchant, buffalo dairy merchant, pigs, and like all the animals that are for meat, we are trading all across Europe. And we are the first company in South Italy. So we have like an average revenue stream of 150 million on the meat sector, and instead on the milk sector around 60 million of revenue on a yearly basis. We have of our own 6,000 buffaloes all across the DOP area, and so most of the meat comes even from our farm, so we select it.
Facce
Yeah, if you want, Marco, ask, scusa, abbiamo qualcosa.